Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 12 mwezi wa 11 saa 12 asubuhi, utupe riziki yetu ya hewa ya kila siku ndicho kipindi, na mimi ni Mwalimu Baraka kutoka huduma ya Neno la Uzima, Word Eternal Ministries. Jana tulianza kuzungumza ufunguo wa ufunuo na jinsi ambavyo unaweza kukufanikisha kuishi maisha ya utotolevu duniani. Jambo kubwa sana ambalo nataka kuchukua ni kwamba mambo mazuri ambayo mengi Mungu amewaandalia wapendao kama Biblia inavyosema yamefichwa. Yamefichwa kwa nini? Kwa sababu wale walio wa dunia wasio wa Mungu wasiweze kuyaona kiwepesi. Kwa hiyo hata sisi tulio wa Mungu tunahitaji macho ya rohoni kuona, na tukiona rohoni tuwe na nguvu ya kuyapeleka mwilini ili tuweze kufanikiwa kiuchumi. Katika kila jambo ambalo Mungu anafanya, msukumo mkubwa ambao utakufanya ufanikiwe ni kuona hilo jambo rohoni, alafu lilete mwilini ili ufanikiwe. Kumbukumbu 29:29, mambo ya sirini ni ya Bwana, lakini akiruhusu tuyaone, Biblia inasema tayari yamefanyika kuwa ya kwetu. Waebrania 11:1, maana ni kuwa na uhakika wa mambo unayoyatarajia, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo ni uhakika na bayana ya mambo yasiyoonekana, maana yake ni kufunuliwa kwa mambo yasiyoonekana. Nataka nikwambie moja msukumo mkubwa ambao utauona na unatakiwa uende nao ni kwamba iko jambo la kiuchumi ambalo Mungu pia amekuandalia. Napenda Marko sura ya 10, tumekuwa tukisema mara nyingi, mstari wa 28, 29, 30, 31. Kina Petro akamuuliza Yesu, tumeacha vyote tutapata nini? Aliwajibu vizuri, akamwambia msitegemee tu uzima wa milele, hilo ni kweli mtapata baadaye, lakini sasa wakati huu duniani mara 100 mtapewa. Kila aliacha mashamba atapewa mara 100 mashamba, aliacha nyumba atapewa mara 100, aliacha mke, aliacha watoto mtapewa wakati huu wa sasa, double confirmation hapa duniani, ili muishi maisha ya utoshelevu. Ukisoma Waebrania sura ya 11 unaweza ukashangaa sana kama unaisoma Biblia kama anavyosoma. Karibu kila mtu wa Mungu aliyesukumwa kutenda jambo la kiimani utaona pia alikuwa na msukumo wa kiuchumi ndani yake. Unaweza ukashangaa. Na pengine huioni Biblia yako namna hiyo. Acha nikupe mfano mmoja. Pale Waebrania 11, sikutaka kusema hili lakini Roho Mtakatifu amewekea msukumo nikusemeshe. Na nafikiri nikusemeshe kwa mfano ambao ni mgumu zaidi, labda hujawahi kuufikiria, wa mtu wa Mungu Musa. Ukimwona Musa hauoni jambo la kiuchumi ndani yake. Huoni. Lakini hujasoma Biblia yako sawa sawa. Ukisoma Biblia yako sawa sawa utagundua kumbe hata msukumo wa Musa kupigania wana wa Israeli haukuwa tu wa kiroho kuwapeleka Kanaani, alikuwa na ahadi ya kiuchumi ndani yake. Nimwangalia na mimi Waebrania sura ya 11 mstari wa 27. Mstari wa 27. Biblia inasema namna hii. Au tuanze mstari wa 20 labda na 4, utaona vizuri. Biblia inasema kwa sababu ni habari ya Musa, tuanze 23. Biblia inasema kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba kumbe habari ya Musa kutengenezewa kisafina na kuwekwa juu ya maji na kufichwa haikuwa jambo la kawaida, ilikuwa ni kwa imani. Unaelewa maana yake? Kwa imani maana yake wazazi wa Musa waliona yatarajiwayo. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, kuwekwa wazi bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa kuna jambo lisiloonekana wazazi wa Musa waliliona, wakaamua kumficha kwa miezi mitatu, wala hawakuogopa amri ya mfalme. Nitakuambia hapo kesho labda na siku zingine mambo ambayo imani inafanya. Kwa hiyo unaona haikuwa blind, haikuwa tu kwa bahati mbaya tu akamficha Musa, ilikuwa ni makusudi na kuna jambo waliliona. Sasa angalia habari ya Musa mwenyewe. Biblia inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, kwa imani, maana yake kwa kuwa na uhakika wa mambo anayoyatarajia, kwa kuweka wazi kwa mambo yasiyoonekana, Musa akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Hakutoka tu ikulu akaamua asiishi ikulu wapambania wa Misri. Kuna jambo aliliona. Unajiuliza ni jambo gani? Angalia mstari wa 25, anaambia tuendelea kutuambia, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Kwa hiyo hicho alichokiona sirini kikampa uhakika kwamba Mungu atakifanya, kilimpa uwezo wa kuona ni bora stahimili mateso kuliko kujifurahisha kwa kitambo kidogo. Ni kitu gani hicho amekiona?
Angalia, akihesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo. Angalia, akihesabu ya kuwa, hili ndio jambo aliloliona. Jambo aliloliona likamsukuma kutoka ikulu kupigania watu wake, likampa uhakika na akaamua kuwa kiongozi wa Israeli. Najua alikimbia miaka 40 amekaa jangwani ndio akarudi kuwachukua. Nini kilimsukuma? Aliona kushutumiwa kwake Kristo, angalia, ni utajiri mkuu. Sasa wasomaji wa Biblia wengine watasema utajiri unaozungumziwa hapa ni wa roho. Angalia, Biblia iko wazi kabisa, inasema ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Kwa utajiri ulikuwa unalinganishwa na hazina za Misri, utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia. Angalia, sio alitazamia ukombozi wa roho, sio alitazamia kuingia Kanani. Aliona ya kwamba kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri. Alafu angalia, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Malipo ni neno la kibiashara, ni neno la kiuchumi. Kwa hiyo Musa alifanya akitegemea malipo, akitegemea hali yake ya kiuchumi kubadilika kwa utajiri ambao uko ndani ya Kristo ulikuwa mkubwa kuliko hazina za Misri. Na akisema hazina za Misri, kumbuka huyo alikuwa ikulu. Aliona utajiri kwa kifo cha Kristo, aliona utajiri kwa kumfuata Kristo mkubwa kuliko ule wa Misri. Kwa kuanzia, unajua walivyotoka Misri, Biblia inasema walitoka na mali mengi mengi, walitoka na mali mengi. Hii inasema ikamsukuma atoke Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asiyeonekana, Yesu Kristo. Kwa hiyo unaona imani nini inaweza kufanya. Kwa Musa ilimwonyesha utajiri mkubwa ulio ndani ya Kristo zaidi ya hazina za Misri, na akatarajia hayo malipo. Haikufanya bule bule. Akina Petro akamuuliza Yesu, tumeacha vyote tumekufuata, tutapata nini? Mara mia malipo, malipo mara mia duniani na kisha ufalme. Unahitaji kuwa na hali nzuri ya kiuchumi hapa duniani. Kwenye utumishi unaofanya, kwenye kazi unaofanya, ni haki mbele za Mungu kumuomba kufanikishe kiuchumi. Musa alitarajia malipo, hakufanya bule bule, alitarajia malipo. Kama alitarajia malipo, hili neno la kibiashara. Kuangazia neno la Kiingereza jinsi ambavyo Biblia inasema, pengine inaweza likawa na uzito zaidi. Waebrania sura ya 11 mstari ule wa 26. Angalia jambo Biblia inasema, hii version ya King James inasema, esteeming the reproach of Christ greater riches. Ongee mambo ya rohoni, greater riches than the treasures, zaidi ya hazina in Egypt, for he had respect unto compensate, For he had respect unto the recompense of the reward. Alitarajia malipo, recompense of the reward. Kwa hiyo haikuwa bule bule. Acha nikupe tafsiri nyingine ya NLT, New Living Translation, uone jinsi Biblia ilivyosema. New Living Translation, Waebrania sura ile ya 11 mstari wa 26 anatuambiaje? Musa alitarajia malipo. 11:26 yenyewe inasema, he thought it was better to suffer for the sake of Christ than to own the treasures of Egypt. Aliona ni haki kuteseka kwa ajili ya Kristo zaidi ya kumiliki mali za Misri. For he was looking ahead to his great reward. Unaona? Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo Musa alikuwa analifanya. Nataka uone nini? Nataka uone ya kwamba kumtumikia Kristo Yesu kuna sehemu ya uchumi wa kimwili ambao unatakiwa kuupata, na hilo ni jambo kubwa sana. Musa kama alitarajia utajiri huo, wewe pia unahitaji kutarajia huo utajiri, na ni jambo zuri mbele za Bwana, ni jambo la kutarajiwa na la kutamani kuwa nalo. Na nini kilikuwa kimeficha huo utajiri kwa Musa? Ufunguo huu, ufunuo, ufunuo, ufunuo. Alihitaji ufunuo kuona hayo aliyoyaona. Alihitaji ufunuo kuona kwa imani, maana yake ni kwa ufunuo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo unahitaji kuliona, na wewe unahitaji ufunuo. Kumbukumbu 29:29, mambo yaliyofichwa ni ya Mungu, mambo yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Mungu akubariki. Kesho tutaendelea kuonyesha mambo 6 ya kuzingatia ili kuwa na utoshelevu wa kiuchumi kupitia ufunuo.
Uwe na siku njema.